La kwanza, waheshimiwa wabunge, kamati zetu zifanye kazi zake. Mjitahidi sana kufanya kazi zenu ambazo mnahusika, hasa wale ambao mna ni kamati za kisekta na nyingine, lakini kamati za kisekta msikae tu, fuatilieni mambo. Nyinyi ndio bunge, msiache mambo yanakwenda tu hivyo hivyo. Nitatoa mfano. Mtakumbuka kipindi kilichopita tulikuwa na ajira za walimu, sijui nadhani elfu ngapi? 8,000, si ndio? Wangapi mnajua wapiga kura wenu wangapi wamepata nafasi? Mnawezaje kuwa mna hakika kwamba mchakato huo umekwenda inavyopasa? Ni kazi ya bunge hili kufuatilia na kuwaita, njoni tuelezeni, tupe majina, ni wapi, nani ametoka wapi. Ni kazi yenu. Kama sio kazi yenu ni kazi ya nani? Kama sio kazi yenu ni kazi ya nani? Mnasubiri spika awaambie? Kamati husika nyinyi mnaniambia kama tunataka tuwaite hawa kwa ajili ya kupata taarifa hii. Ninyi ndio kwa niaba ya wananchi. Tusipoangalia tutajikuta nchi badala ya kuwa na utumishi wa umma wa Watanzania wote, tukawa na utumishi wa umma wa baadhi ya watu katika nchi hii. Hatuwezi kwenda hivyo. Hatuwezi kwenda hivyo. Sisi tuna wajibu wa ziada wa kuhakikisha sio tu ajira ngapi ngapi, elfu ngapi, alafu basi zimeenda wapi kivipi. Safari hii tunauza 6,270 kitu kama hicho. Hizo 8,000 tusifuatilie, wala haina shida kwa sababu limeshapita. Lakini hizi 6,000 tuambie kabisa serikali, hizi tutazifuatilia kindakindaki. Mfumo wake uwe na uwazi, uwe unaoeleweka, uwe ambao hauna mambo mengine. Na ni vizuri kuja na formula huku tunakoenda ambazo ni inclusive. Hata kama ni walimu basi wawepo wa Masai, wa Makonde, wa Haya, nani, Waha, Wagogo, wote tutafute mfumo ambao ni inclusive, unajaribu kuingiza watu wa aina mbalimbali katika nchi yetu. Tuwe na mfumo wa utumishi ambao unatoa sura ya nchi yetu ilivyo. Tujaribu kuangalia formula mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidia. Vinginevyo unaweza kukuta tuna watumishi, maana unawaona wanaporipoti, unawaona na wewe na wewe na wewe na yule na yule, oho, unaanza kuona vitu ambavyo kidogo tuwe makini sana katika eneo hili, ni eneo muhimu. Hoja yangu ni kwamba kamati zinazohusika mjitahidi kuwa macho na mambo haya ya kitaifa katika ufuatiliaji wake. Msisubiri spika peke yake ndio awaambie nini cha kufanya. Kwa hiyo hizi zikishakamilika hizi kamati husika mtatakiwa mpate taarifa ya zoezi liliendaje ili tujiridhishe na tuishauri serikali.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 5.